Popote uendapo katika dunia ya leo na katika ulimwengu wote, shida kubwa na tatizo kubwa la walokole na Wakristo wengi ni kwamba wameshindwa kuvua utu wa kale na kuuvaa utu mpya. Hii ndio shida kubwa ya Wakristo na walokole wengi duniani kote. Popote pale unapoenda mpendwa, kuanzia Amerika kwenda Ulaya kwenda Asia, uende na Afrika mpaka na Australia huko, utaona kwamba shida na tatizo kubwa ni kwamba Wakristo walokole waenda makanisani wengi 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 wameshindwa kuvua utu wa kale na kuuvaa utu mpya. Maana wengi wao hawapendi kuwa wafu wa dhambi, wanataka wao wabakie hai katika dhambi, wanataka wabaki hai katika maisha yao ya zamani. Na ndio maana siku tulizo nazo unaona watu wengi wanataka waishi wanavyopenda wao wenyewe. Wanasema au watakwambia umeokoka kupitiliza kiasi, wewe acha hapa, una hukumu, wewe sio Mungu, wewe unawasemaje wakuu, unawasemaje hawa, au wewe unaniambiaje hivyo? Mambo au maneno ya namna hii ni kwa sababu wanaona ni shida mpendwa, wanaona kwamba watapoteza kitu pindi wakivua utu wa kale. Wengi wao wanaona ni shida. Mwanzoni wanapookoka wanaweka kando tu, wanaweka pembeni utu wao wa kale. Baada ya muda kidogo wanarudi kule kule walipokuwa mwanzoni, wanauvaa tena ule utu wa kale. Ndio maana unakuta walokole ndio wanashabikia mambo ya ushoga, yaani wanajiita wao wenyewe, wanasema wameokoka, lakini hawa hawa ndio utaona na watoto wao wanaambia acha wachague wanachotaka kufanya kwenye maisha, wana haki zao, haki za binadamu. Hawa hawa ndio walokole hawa, walokole au Wakristo hawa hawa ndio wanasema mambo ya namna hii. Pendwa, huu ni wakati hatari sana, maana kwa jamii au kizazi tulicho nacho, yaani mema siku hizi yanaonekana ni maovu, na maovu kwa kizazi tulicho nacho ndo wanasema ndo mazuri, ndo mema. Na ndio maana unaona watu waovu au maovu yanayotendeka hata katika mataifa mengi duniani, iwe kuanzia ushoga, mambo ya rushwa, mambo ya unyanyasaji, unaona yametungiwa hata sheria za kulinda maovu ya namna hii, isipokuwa tu jambo moja la kuhubiri injili ya kweli. Sasa mpendwa, na kuonya wewe ambaye ni Mkristo fake, umeshindwa kuvua utu wako wa kale, na kuonya mpendwa kwamba ufanye hivyo katika siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu mpendwa na wewe mtazamaji unanisikiliza katika siku ya leo popote pale ulipo. Napenda nichukue nafasi hii kukaribisha kuungana nami katika siku ya leo ninapokuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Ni habari njema za ufalme wa Mungu mpendwa, katika dunia tulio nayo, katika dunia yote hauwezi kupata habari njema, habari ambayo ni bora zaidi ya hii ambayo ninakuletea mpendwa. Kumbuka hapa tunamhubiri mkombozi wetu, na ujumbe huu unakufikia moja kwa moja kutoka Mkombozi Ministry, na pia katika channel ya Ufalme wa Nuru na Utakatifu. Na hii ni sauti ya mtu aliye duniani na ulimwenguni kote, akipaza sauti na kusema, iweni nuru na iweni watakatifu wapendwa, maana hizi ni siku za mwisho. Acheni Ukristo wa upagani, acheni urokole wa ulimbukeni, acheni urokole wa kipagani uliopindukia na kupitiliza. Ninyi ambao mnasema msiambiwe wala siwepo wa kuwaonya Asiwepo yeyote wa kuwakemea ninyi. Huo ni ulokole na Ukristo ambao ni wa kipagani, ambao unatawaliwa na nguvu za giza. Sasa mpendwa, katika siku ya leo nimekuletea ujumbe, neno la Mungu. Ujumbe huu wa leo unasema kwamba ajivikeni enyi wa Kristo, ajivikeni utu mpya. Maana wengi wenu mmejivika au mmevaa utu wenu wa kale, utu wenu wa zamani. Yaani mnaishi maisha yale yale ambayo mliyaishi kipindi hamjampokea Yesu Kristo. Yaani yale matendo uliyokuwa unayatenda zamani, yaani ndo matendo bado unatenda. Wewe unaimba kwaya, ndo malaya unafanya uzinzi. Wewe ndo mzee wa kanisa, bado wewe ndo mchawi. Wewe ndo shemasi wa kanisa, ndo unachonganisha watu ndani ya kanisa. Wewe unaenda kanisani, wewe ni mtoaji mkubwa, umebatizwa, lakini bado wewe ndo jambazi, wewe ndo tapeli, wewe ndo unasema uongo, unawauzia watu vitu vya feki, vitu ambavyo vilishaharibika, unasema uongo, mnatenda maovu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ninyi hamjabadilika, hamjavua utu ule wa kale. Pendwa, wewe haujavua utu wa kale, bado matendo ni yale yale. Yaani Wakristo mpaka unawatazama, unawachunguza, mpaka unashindwa kuelewa au kufahamu, kutambua what kind of Christians are these people. Yaani ni Wakristo wa namna gani hawa? Wanamfuata nani? Wanamfuata nani? Kwa hiyo sasa Wakristo wa leo tunaowaona, yani ninyi jinsi mlivyo, wewe ni image, ni sura ya huyo anayekuongoza. Maana kama anakuongoza hakemei dhambi, hakwambii uishi maisha matakatifu. Kwa hiyo wewe ni kopi, unakuwa kopi yake au unakuwa photocopy yake. Wewe mchungaji, wewe nabii, wewe mtume, unawaongoza watu wa namna gani? Watu hao waumini wako ni wa namna gani? Wanafanana na nani? Au ni photocopy ya nani? Maana kama wewe ni tapeli ambaye unauza maji, lazima utakuwa na matapeli hao. Na ninyi mnameshaona makanisa mengi ya kinabii, ya kimitume, pia na hata wachungaji wengine na maaskofu na hao na wanani wengi wengi wengi, hao wote na wainjilisti wameanza kasumba hii ya kuuza maji ya upako, mara udongo na nini. Kwa hiyo unakuta na ninyi mnatengenezwa, mnakuwa kama kopi au fotokopi za watu wa namna hii, watu ambao hawajabadilika, wanaambiwa mambo ya duniani hapa. Mungu atakuinua, pokea. Oh, pokea gari. Oh, utainuliwa kazini. Oh, sijui utapata mume, utapata watoto, sijui utafanyaje, utaenda Marekani, utaenda Canada, unaenda Ulaya, unaenda kuchukua biashara China, unafanyaje? Wapendwa, sisi hatuhitaji mahubiri ya namna hii. Avueni, vueni, vueni utu wenu wa kale, wapendwa, jivikeni utu mpya, yaani tuwe viumbe wapya, tufanane kama nani? Maandiko matakatifu mpendwa, hapa tukisoma maandiko matakatifu hapa katika kitabu cha Waefeso hapa, Waefeso sura ya 4, na ukisoma mstari ule wa 15 anasema hivi: badala yake tukiambiana kweli kwa upendo katika mambo yote tukue hata tumufikie yeye aliye kichwa, yaani Kristo. Anasema katika mambo yote tuambiane kweli. Pendwa, yaani kwa kila kitu tunasema kweli. Hauwezi kusema kweli kama hauna Kristo, maana yeye ndiye njia, kweli na uzima. Kama wewe kunajiuliza mbona mimi nashindwa kuongea ukweli, ni kwa sababu hauna Yesu. Bado umevaa mwili wako ule wa zamani.
Umevaa utu wako wa zamani mpendwa, umevaa utu wako wa kale, haujabadilika. Sasa anatuambia katika mambo yote na tukue sisi. Pendwa, hajasema wewe ukue na kuwa Mpentekoste. Hao Mpentekoste wanaongea, wananena kwa lugha, sio hawa wanaouza maji ya upako, wanajiita waumini wa Kipentekoste au wahubiri wa Kipentekoste. Sio hawa hawa ambao wanakuwa ni wapotoshaji, wanapotosha ninyi. Sasa mpendwa, maandiko matakatifu yanatuambia wazi, and the word of God is telling us kwamba in all things we should be like him who is the head, and that is Christ. Kwa hiyo tuwe kama yeye katika mambo yote. Walokole wengi, wewe unafanana na nabii wako, mchungaji wako. Haya wengine, acha mimi baba yangu wa kiroho. No wonder why mnafanana kama baba yako wa kiroho, mama yako wa kiroho. Where are you going? Huyo mtu hana mbingu kwa ajili yako. Fanana kama yeye, yeye aliyeutoa uhai wake, yeye aliyekufa kwa ajili yako. Mimi na wewe mpendwa, ndio tunatakiwa tufanane kama yeye. Mpendwa, kumbuka ujumbe wa leo ambao unakufikia moja kwa moja kutoka Mkombozi Ministry na pia katika Ufalme wa Nuru na Utakatifu. Unakuambia wazi kwamba uvae utu mpya au jivikeni utu mpya wapendwa. Kumaanisha kwamba, au kwa lugha nyingine unaambiwa kwamba uvue huo utu wa kale ambao wewe unauvaa siku zote, haubadiliki. Hivi kwa nini wewe bado unaimba kwaya na ni mchawi mzinzi mkubwa pia? Bado wewe ni mvutaji wa sigara, madawa ya kulevya. Wewe ndio unalewa pombe, unanunua unapeleka nyumbani, unakunywa, unalewa usiku nyumbani kwako, unasema mchungaji hakuone. Kwani mchungaji ni Mungu wako? Aliyekwambia mchungaji wako, askofu wako, apadri wako, papa wako, nani, mwinjilisti wako, kwamba hawa watu wana mbingu kwa ajili yako ni nani? Pendwa, fanana na yeye aliye na mbingu kwa ajili yako. Maana hapa tunahubiria ufalme, ufalme, na pale ambapo mfalme mwenyewe ni Yesu Kristo, ndiye mfalme wa falme, ndiye Bwana wa mabwana. Mpendwa, atusome maandiko matakatifu hapa mpendwa, katika Wagalatia, Wagalatia hapa, kitabu cha Wagalatia hapa, sura ya 2 na mstari wa 20. Pendwa, maandiko yamesema hivi: nimesulubiwa pamoja na Kristo, wala si mimi tena ninayeishi, bali Kristo ndiye aishiye ndani yangu. Uhai nilio nao sasa katika mwili, ninaishi kwa imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda na kujitoa kwa ajili yangu. Amina. Maandiko matakatifu yanatuambia mpendwa kwamba nimesulubiwa. Yaani kila Mkristo wa kweli, kila mtu aliyeokoka na akamkabidhi Yesu Kristo maisha yake, alitakiwa aseme hivi kwamba nimesulubiwa pamoja na Kristo. Na kusulubiwa pamoja na Kristo kwamba unapata mwili mpya au unapata utu mpya. Ndio maana yake mpendwa. Na ndio maana pale Yesu alipokufa akafufuka, hakufufuka na ule mwili wa zamani, ule ambao unaweza kufa. Alifufuka na mwili ambao unaitwa a glorified body, yani mwili ambao hata kwenye ukuta alikuwa na uwezo wa kupita. Glorified body, my friends. Sasa wewe umekufa na Yesu. Sasa nakuuliza swali, kwa nini bado unatenda yale matendo yako ya zamani? Midomo midomo. Kwa nini wewe umebeba takataka za duniani hapa? Wigi la mchina, makucha ya shetani, kope za majini, Yote hayo yanapatikana kwako. Huo mwili wako ni wa shetani, ni wa shetani au ni wa Mungu kweli? Maana aliyeokoka mpendwa, lazima yeye aseme kwamba mwili wake ni hekalu la Mungu. Maana kwa nini? Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, na kama Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, namaanisha kwamba Yesu anakaa ndani yako na Mungu anakaa ndani yako. Sasa wewe tazama huo mwili wako, kweli Yesu anaweza kukaa hapo? Roho Mtakatifu anaweza kuishi ndani ya huo mwili? Huo mwili wako wewe, mzinzi, malaya, kahaba, mchawi mkubwa, msengenyaji mkubwa, wewe ndio unawaibia watu, tapeli mkubwa, mnyanyasaji mkubwa, mtesi mkubwa. Hapo wewe unaamini kama kwamba Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu. Na Wakristo leo au siku tulizo nazo wamejifunza kuigiza kweli kweli katika maisha yao ya rokole, wanajua kuigiza, na ndio maana hata shetani ameshaingia makanisani. Watu hawa yani hawawezi kusema huyu ni shetani, ili mradi tu aonekane anafanya mambo yanayofanana na au amesema neno, mpaka mnasahau kwamba hata shetani kumjaribu Yesu alikuwa anamwambia imeandikwa. Kwa hiyo sio kwamba shetani hajui maandiko. Hata hawa watu ambao wanatumiwa na shetani wanakuja wakionekana kwamba wanamtumikia Mungu, lakini matendo yao ni giza tupu. Watumishi wa shetani, ma Freemason, ma Illuminati, waabudu shetani, wa nini, wachawi, ni waganga wa kienyeji, ni hawa hawa wanaowafanya ninyi kuwa misukure. Wanafanya matambiko, mambo yote ya giza. Akija tu amevaa kanzu refu, ametengeneza na madhabahu, haujui kwenye madhabahu ile ameweka vitu gani, na nyewe tu mnapeleka vichwa. Misukule waliotengeneza hapo ni ninyi. Kwa hiyo anasema amesulubiwa, nimesulubiwa. Ndio maandiko matakatifu yanatuambia mpendwa, anasema nimesulubiwa na pamoja na yeye, pamoja na Yesu Kristo, wala sio mimi tena ninayeishi. Lakini ukiangalia Wakristo wengi wao wenyewe ndio wanaoishi. Acha mimi, wewe unanihukumuje mimi Bwana? Wewe unanisemaje wewe? Wewe unaonekana yani umeokoka kupitiza wengine. Kwa hiyo tusiwaambie kama unatenda dhambi mpendwa. Mamalaya, makahaba, mashoga ninyi, eti mnaenda mbinguni. Mbingu ya nani? Nenda motoni, wachawi wakubwa, wachonganishi, bado mko madhabahuni. Wengine eti mnahubiri. Wewe umekaa madhabahuni hapo, unajua wazi wewe usiku wewe ni zaidi ya simba au ya mbwa mwitu wakali. Sasa nasema kwamba mpendwa, maisha haya nayoyaishi sio yeye tena. Kweli wewe hapo ulipo unaweza au unatamka maneno haya na unahakiki kwamba unayoyasema ni kweli, maana hakuna akujuae, hakuna anayeweza kutambua kilichopo ndani yako mpendwa. Ni wewe peke yako, wewe binafsi na Mungu aliye hai. Yesu Kristo anasoma, hakuna lililojificha mpendwa machoni pake, maana anaona yote, anatambua yote, hata yale uliyotenda ndani ya giza, hata chini ya uvungu, hata pale ulipoenda kuzimu. Yesu anaona, anatambua wazi, yameandikwa yote, maana hiyo ndio hukumu yako ulionayo. Sasa nakupa nafasi mpendwa, safisha maisha yako, safisha, tengeneza na Yesu. Mpendwa, sio kazi ngumu kuvua huo utu wa kale na kuvaa au kuvaa utu mpya. Pendwa, ni kitu rahisi sana. Ishi maisha mazuri na Yesu, tengeneza na Yesu, uhusiano wako na Yesu uimarike mpendwa. Kuwa na mahusiano mazuri na Yesu.
Hawa wanaotaka useme wanaoyapenda au wanaotaka kuyasikia wao, wasikufanye umkwaze Yesu Kristo, maana hiyo ni hasara kubwa kuliko hasara zote ambazo wewe umeshawahi kushuhudia kwenye maisha yako. Pendwa, kumbuka tumechaguliwa wakati sahihi, kipindi watu wote, wanadamu wote, mnataka mafundisho ya baraka, mnataka injili za kubarikiwa, injili za kuinuliwa, injili za kupata biashara, injili za kutoboa kwenye maisha, injili za kupata mume, injili za kupata mke, sijui injili za maji na mafuta na vitambaa na kuuziwa udongo, mambo ya kishirikina na kishetani. Pendwa, tunakuja kuhubiria injili kamili ya Yesu Kristo, na inasema utubu dhambi. Mpendwa, wewe ufe usulubiwe pamoja na yeye, pendwa, ili kwamba uweze kuvua huo utu wako wa kale, maana ndio shida ya warokole wengi katika dunia ya leo. Sasa wewe hapo ulipo unaimba kwaya, unatumika, yaani unatumika kama unamtumikia mchungaji au askofu wako. Ndio wengine mnaanza hata kuwapelekea. Unajua na wachungaji au watumishi wengi siku za leo, maaskofu ni yaani wanamtumikia Mungu wao ambaye ni tumbo, mlimutu ni shetani kweli kweli. Alafu nakuja kuwa nasema watu ambao wamesimama imara na Yesu, watu ambao wanamtumikia Yesu, nakuja nampelekea mchungaji au mtumishi fulani, askofu wetu chukua hiki, alafu anaanza kuleta umbea, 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 umbea. Na wewe umeokoka, unajua maandiko matakatifu yanavyosema wazi kwamba mchukue huyu mtu anayekuletea haya mambo, muite na yule, alafu wakae pale aseme mbele zake. Uone, mwache huo ujinga, utumishi wa kipumbavu. Watu ambao mnamtumikia shetani ni ninyi. Sasa nasema wapendwa, tusulubiwe pamoja na Yesu. Haya maisha tunayoishi sio sisi wenyewe kujiamulia tunayoyapenda, tunayoyataka sisi, Tuenende kama wale wa kiulimwengu, wa kidunia, wale ambao hawajampokea Yesu Kristo, ndio mnataka muishi maisha ya namna hiyo. Huo sio wokovu wapendwa. Ninyi hamjaokoka. Mnachosubiria ni adhabu au ghadhabu ya Mungu iko juu yenu. Maana maandiko yametuambia wazi kwamba pendwa, ukishasulubiwa pamoja na Yesu, sio wewe tena unayeishi, bali ni yeye anayeishi mpendwa ndani yako. Yaani Kristo anaishi ndani yako, kwa lugha nyingine. Sio wewe unaishi, unafanya unayoyataka, vaa unavyopenda, unasema oh, usinihukumu, angalia walijipamba. Wapendwa, hayo mapambo hayatupeleki mbinguni. Maana hiyo ndio inaleta mitego ya mwovu shetani. Unawekaje wigi la Mchina? Wewe una akili kweli? Inaongeza nini eti unataka uwe mzuri? Kwa hiyo Mungu aliyekuumba hana akili yeye? Aliyekwambia uongeze nywele zako Mwafrika, wewe nywele zako ziwe kama za mzungu, zifike huko mgongoni. Umeyasoma kwenye maandiko gani? Mnasema oh, mengine sio mpaka yawe yameandikwa. Huyo sio Yesu anayeishi ndani yako. Wewe mwenyewe unaishi tamaa za kidunia, mnavutwa na tamaa za kidunia. Nifanane kama fulani. Watu mpaka wengine walokole au ninyi wa Kristo waenda makanisani, mpaka unatamani uwe kama mtu msanii wa kidunia. Na ndio maana siku tulizo nazo waimbaji wa nyimbo za Injili ambao ni watumishi wa Mungu, wao wanajiita ni wasanii, mpaka mnakuja kusanii kwa Mungu. Wasanii, wasanii. Hapo ndio utajua kwamba hawa watu wameshapotea, na hao viongozi wenu wamesoma. Mwingine atakwambia mimi nina digrii 7, nina digrii 10. Halafu ndo nini tena? Pendwa, nataka nikwambie wazi, Kwamba hizo digrii, maana wengi wenu mmejaa ndani ya makanisa ya watu wenye madigrii, lakini watu hawa ndo wale wale hawana roho wa Mungu. Pendwa, nataka nikwambie wazi, kupata digrii yako haina uhusiano wowote na kujazwa roho wa Mungu. Ana ndio maana ukiangalia mpendwa, Mungu anaweza kutumia mtu yeyote, uwe unajua kusoma, uwe haujui kusoma, uwe umefundishwa, uwe umepewa mafunzo, uwe umeenda chuo cha theolojia haujaenda, chuo cha Biblia haujaenda, uwe umeenda hauja. Pendwa, ukichaguliwa na Yesu utahubiri injili kamili ya Yesu Kristo inayowaleta mamilioni kwake, sio kwako. Unatengeneza na kanisa holi kubwa kweli, unakaa pale ukiongea, wanasema watu wanashangilia, oh, baba ndiyo baba, ehehe, hau. Hayo mpendwa, sisi hatutishi. Wewe angalia mpendwa, kama unapenda kukabiliana na magiant kama vile magoliati yale, angalia Daudi, kijana mdogo sana, mtoto mdogo sana, hana mafunzo yoyote ya kivita, anaenda wanamcheka, kaka zake wanaanza kumwambia wewe, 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 na wewe ulivyo wewe, wanaona mpaka wivi. Anasema acha, yule amefanya kosa, anamtukana Mungu wangu, anakufuru Mungu aliye hai, Bwana wa mabwana, jemedari wa vita asiyeweza kushindwa. Ngoja nimeonyeshe. Wao wana silaha, wamekuwa fully equipped, yani wamepata mafunzo mpaka yani labda wanaruka hata kwenye, labda toka kwenye ndege, walikuwa labda na uwezo huo, tuseme hivyo. Hasa nakuja kwa kijana, wanakatazama, wanasema huyu, na wao ndio wanaweza kutazama wakasema, wewe baba yako wa kiroho ni nani? Mama yako wa kiroho ni nani? Umeenda chuo gani cha kibiblia? Angalia, huyu ni shetani. Kwa Mungu mpendwa, hatubezi kwenye mambo ambayo tumepewa na mwanadamu, ni nguvu na uweza wa kimungu tumepewa. Hawa watu wanaosema eti watu wa Mungu, watu ukosa, watu wa Mungu huangamia kosa maarifa. Au walafu wengi wenu mnadhani kwamba haya maarifa ni pale unapoenda ukasoma unapata PhD ya kwanza, ya pili, ya tatu. Wetu wewe, Papa Francis anayebariki ushoga, watu wengi ambao wanajiita manabii wanaoibia ninyi kwa uzia maji na vyumvi na takataka zote, ni watu wenye PhD zao. Anaongea unaona ni point. Kwa nini? Amefundishwa njia za kibinadamu za kuoa tapeli, tapeli mkubwa. Na ndio maana mimi siku ya leo mpendwa, nakwambia kwamba uvue utu wa kale uvae au jivike, ujivike utu mpya mpendwa. Toa wa zamani wa kale, tupa kabisa, mpe shetani, ndipo utakuwa salama mpendwa. Vinginevyo utajikuta unakimbia na hawa manabii unakimbia na hawa manabii, yaani utakimbia kama vile mbwa anayewinda, hata zaidi ya mbwa, maana yeye anaona na target na anainusa, anajua akifanikiwa akifikia amefanikiwa, na sio. Lakini wewe, haya dunia mnayoyaona mpendwa, hata ukiafikia ndo kifo chako wewe, ambacho ni kifo kinachokutenga wewe na Mungu. Na ndio maana Mungu ametuambia, neno la Mungu ametuambia wazi, pendwa, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, haya mengine yeye atatuongezea. Kwa hiyo akasema mpendwa, anasema wazi hapa kwenye Wagalatia kwamba sio yeye tena anayeishi. Akasema na uhai alio nao, au wewe unasema wewe mwenyewe, maana umeokoka, una Yesu, lazima uwe proud. Unasema uhai nilio nao sio wa kwangu, huyu ni Yesu. Wakristo wengi angalia, Yesu anamtukana, hawasemi chochote.
Au ushawahi kuona Yesu anatukanwa, watu wanasema kufuru za namna yoyote au za namna zote, Wakristo wamekaa kimya. Sasa sema askofu wao, mwongelee mchungaji wao, hapo sasa umegusa pabaya. Ndio unashindwa kuelewa, hivi hawa watu wana akili kweli au wamepotoshwa vya kutosha? Yaani Yesu aliyetoa uhai wake kwa ajili yako na mimi anaongelea vibaya, anasema vibaya, hausemi chochote. Askofu wenu akisemwa, au kanisa lenu, au dini lenu, au dhehebu lenu, mtu akisema matusi, hawa ndio watu ambao hawajaokoka, wanaomfuata mwanadamu mwenzao, hawamfuati Yesu. Na ninyi wengi mnaenda kuzimu, mnaenda jehanamu kwa sababu mnafuata wanadamu na sio Yesu. Hata maisha au hata uhai ulionao wewe ni wa shetani, maana maisha umeshamkabidhi shetani. Pendwa, nakupa nafasi hii siku ya leo ni kwamba uje kwa Yesu, mwingi wa rehema, mwingi wa upendo. Anakupenda Yesu zaidi ya mtu yoyote. Hata kama umeteswa maishani, wazazi wako wamekukataa, mume wako amekutelekeza, mke wako amekukimbia, akamwambia wewe mwanaume suruali. Hayo mpendwa, yasikufanye wewe umwache Yesu Kristo, maana hiyo ndo mitego ya shetani. Analeta vikwazo vya namna hii maishani mwako ili kwamba wewe umwache Mungu, na ndio akukomeshe kweli, akucheke wewe. Kwa hiyo anasema uhai, maandiko yanasema uhai nilio nao sasa katika mwili huu, yani mwili. Na ndio maana mwili wako mpendwa, usifanye kama ni wa kwako na sio wa kwako kweli. Maandiko ndio anasema ninaishi kwa imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda na kujitoa kwa ajili yangu. Anaishi kwa imani, kwa imani. Sasa wengi wenu anasema imani hii ni katika mwana wa Mungu aliyejitoa kwa ajili yangu mpendwa, kwa ajili yako mimi na wewe. Lakini wengi wenu mnaishi imani mlizo nazo ni kwa ajili ya dini yenu. Ulishaona dini zingine, oh, ukisema unatoka kwenye dini hizo wanakwambia tutakuua, oh, tutakutenga, oh, tutafanyaje? Vitisho vya ajabu sana. Kwa nini? Wafia dini hawa wanaenda jehanamu hawa wote. Hawa ni wa shetani, mali za shetani hizo, mali za shetani. Mpendwa, tusome hapa tusome katika Waefeso 4, Waefeso 4, Waefeso 4 tuanzie mstari wa 20. Maandiko yanasema hivi, lakini ukianzia mstari wa 17 inasema hivi: hivyo nawaambia hivi, nami nasisitiza katika Bwana kwamba msiishi tena kama watu wa mataifa waishivyo katika ubatili wa mawazo yao. Watu hao akili zao zimetiwa giza na wametengwa mbali na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga wao kutokana na ugumu wa mioyo yao. Wakiisha kufa ganzi, wamejitia katika mambo ya ufisadi na kupendelea kila aina ya uchafu, wakiendelea kutamani zaidi.
Mstari wa 20 hapa anasema hivi: lakini ninyi hivyo sivyo mlivyofunzwa. Narudia mstari wa 20 anasema hivi: lakini ninyi hivyo sivyo mlivyojifunza Kristo. Kama hivyo ndivyo ilivyo, ninyi mmesikia tena mmefundishwa naye, vile kweli ilivyo katika Yesu. Mlifundishwa kuvua mwenendo wenu wa zamani, utu wenu wa kale ulioharibiwa na tamaa zake za udanganyifu, ili mfanywe upya roho na nia zenu, mkajivike utu mpya ulioumbwa sawasawa na mfano wa Mungu katika haki yote na utakatifu. Ndio maandiko yanatuambia mpendwa. Kwa hiyo anasema mpendwa, tusiwe kama mataifa. Lakini shida na tatizo kubwa ya Wakristo wengi katika siku ya leo ni kwamba wanaishi kama watu wa mataifa. Wewe utakuja kuniambia, oh, mataifa hapo wanaongelea Wayahudi au Waisraeli na watu wa mataifa, yaani watu wengine ambao sio Waisraeli. Mpendwa, hapana. Hapa wa mataifa ni yeyote ambaye hajampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Wewe ni mtu wa mataifa, yaani ambaye unaamini katika miungu wengine, mawe, vyura, kufanya matambiko, sijui mambo ya mababu zenu na mabibi zenu, watu wa mataifa ambao hamjui Mungu wa kweli. Lakini kisha kuisha kumpokea Yesu Kristo, mpendwa, hawezi kuitwa mtu wa mataifa, maana sisi tunaishi katika neema, neema ambayo tumeipata kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema mpendwa, watu wa mataifa hawa wanaishi katika tamaa, mambo ya kidunia, tamaa za mambo ya kidunia, wapo katika giza, na watu hawa wametengwa mbali na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga wao, kutokana na ugumu wa mioyo yao. Na ndivyo wengi wenu mlivyo, ndivyo ilivyo kwa wengi wenu mpendwa. Yaani mmetengwa mbali na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga wenu, ujinga mlio nao mpendwa, sababu ya mioyo yenu migumu. Hamkubali kusikiliza injili ya kweli. Mnataka mafanikio, baraka, kuinuliwa vyeo, sijui panda ndege kwenda Marekani, panda ndege kwenda Canada, sijui uwe tajiri mkubwa, uwe bilionea, mambo kama haya ya kidunia. Ujinga ambao umejaa akilini mwenu. Na pia mnataka kufanya yale ya kwenu, mambo machafu, uchafu wa kila aina. Uchafu mpendwa, tunapoongelea uchafu hapa ni haya matendo wewe unayoyatenda ambayo hayamtukuzi Mungu, hayamtukuzi Mungu. Sasa nasema kama wewe umeokoka kweli, wewe hamjampokea Yesu Kristo katika hali hii ya kuwa mtu wa mataifa, yaani ufanane kama wao, uwe wa kileo, uwe wa kisasa, fanana kama nabii wako. Hapana mpendwa, amesema kwamba wewe na mimi tumefundishwa mpendwa, kuvua mwenendo wetu wa zamani, yani ule utu wa kale, vua kabisa, toa na tujivike utu mpya. Anasema huu utu mpya mpendwa umeumbwa sawa sawa na mfano wa Mungu katika yote na utakatifu. Haleluya! Sasa wewe ujichunguze wewe mwenyewe. Alafu mtu anakuambia wewe usiokoke kupitiza kiasi, wewe umeokoka zaidi, wewe usihukumu. Injili gani wewe? Waambie watu mafanikio.
Malaya wakubwa, mafanikio ya wapi? Wazinzi wakubwa, waasherati wakubwa, wachawi wakubwa, eti mafanikio. Mafanikio ya nani? Mnafanikiwa kwa nguvu za giza, kupitia nguvu za giza. Huyo sio Mungu anayewabariki wapendwa. Huyo Mungu mnayemsikia kwa manabii zenu hao sio Mungu aliye hai ambaye tunamfahamu kupitia Yesu Kristo. Maana tumepewa jina hili moja, hatusemi kwa jina la Mungu, tunasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina lipitalo majina yote. Haleluya, glory to God. Jina lipitalo majina yote. Sasa hao wanaowadanganya, amesema mpendwa, mimi na wewe atujivike utu mpya ulioumbwa sawa sawa na mfano wa Mungu katika haki na utakatifu. Katika haki na utakatifu. Wewe jiulize mpendwa, wewe ndugu yangu unayenisikiliza, wewe unayefuatilia mahubiri ya leo, wewe jiulize, je, wewe umevaa huu utu mpya ambao uliumbwa sawasawa na mfano wa Mungu katika haki? Amesema haki yote na utakatifu. Wewe mwenyewe ndio unajitambua, unatakiwa kujiuliza swali hili: je, kweli nimefika hapa? Unaweza kuwa haujafika mpendwa, lakini wewe na mimi, kumbuka maandiko yametuambia tufanane kama yeye Yesu Kristo aliye kichwa cha kanisa. Kwa hiyo tufanyike upya mpendwa, tuwe viumbe wapya, na hii ni kazi endelevu, yaani siku zote, kila uchao, wewe na mimi tufanane kama nani? Kama Yesu. Sio wewe unavyofanana na nabii wako, unavyofanana na mwinjilisti wako, unavyofanana. Mimi nakwambia siku ya leo, wewe fanana na Yesu mpendwa. Amesema uvae utu mpya mpendwa, ambao umeumbwa sawa sawa na mfano wa Mungu katika haki yote na utakatifu mpendwa, na utakatifu. Na ndio maana tunakwambia mpendwa, hii ni sauti ya mtu aliaye duniani kote akisema, iweni nuru na iweni watakatifu. Utakatifu wenu mpendwa ufanane na nani? Na Mungu, sio nabii wako, sio mwalimu wako wa kiroho, sio mimi, maana mimi sio wako, sio wewe, sio kufanana na mimi. Tufanane sote kama yeye. Acheni huo upotoshaji wapendwa, acheni kupotoshwa na ninyi, maana hapa ndo kuna shida ya Wakristo wengi duniani, wameshindwa kuvua au kuvua utu wao wa kale wa zamani, tabia zao, mienendo yao bado ni wale wale, hawajabadilika kamwe. Kwa hiyo ndio maana hauwezi kuwatofautisha na watu wa kidunia, watu wa mataifa, maana warokole hawa hawa, Wakristo hawa hawa ndio wamekuwa wachawi, wambea, wazinzi, wamevaa mawigi, mantoboa mapua kama punda, masikio nafikiri ni nini. Mambo yote ya kidunia unayapata kwa watu ambao wanajiita kwamba ni wa Mungu au ni wao wanamfuata, wanamwamini Mungu kupitia Yesu, na hawafanani na yule wanayemwamini, wanafanana na wasio ambaye wanasema hawamwamini. Kweli huku sikuchanganyikiwa wapendwa? Yaani wewe unasema namwamini Yesu, lakini hautaki kufanana na yeye, hautaki kuvua yale ya shetani, yale ambayo ulizaliwa nayo. Kama unavyofahamu sote tunazaliwa na ile Adamu au ile asili ya Adamu, yani ya dhambi. Na ndio maana ninyi hamtaki kufa kwenye dhambi, na ndio maana unakuta ninyi ni wazinzi, mnatenda mambo yote ya giza, dhambi zote za kila aina, mpo pale mpendwa. Maana hapa maandiko matakatifu katika kitabu cha Warumi 6 mstari huu wa 11 mpendwa, maandiko yanasema hivi, Vivyo hivyo jihesabuni wafu katika dhambi, lakini mlio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo msiruhusu dhambi itawale ndani ya miili yenu. Mpendwa, kumbe dhambi haitawali sehemu nyingine, inatawala katika miili yenu. Na ndio maana kama wewe unatudanganya, oh, nimeokoka mimi ndani, Mungu anaona ndani. Ndani ionekane na nje, ndio tunajua kwamba kweli dhambi haitawali ndani, bali Mungu anatawala ndani na Mungu anaonekana nje. Kwa hiyo akasema, mpendwa, miili yenu, anasema kwa hiyo msiruhusu dhambi itawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na kufa, ili kuwafanya muzitii tamaa mbaya. Na hii ndio shida. Kwa nini Wakristo wengi, walokole wengi, ninyi ambao mmejazana makanisani, mamaraya, wazinzi, wachawi, wasengenyaji, matapeli, wala rushwa wa kwanza, wafanyakazi wa serikali, wote mko hapo ndani ya kanisa, na mhubiri wako hasemi chochote. Kwa nini? Kwa sababu na yeye ana tamaa mbaya ya pesa, mambo ya kidunia. Kwa hiyo wote mnafanana na yule mhubiri wako wote. Wewe hebu angalia hiyo sura yako inavyofanana. Angalia hiyo sura yako, hafanani na yule mchungaji wako, yule nabii wako hamfanani. Anayekuhubiria mafanikio tu, anayekuhubiria maji ya upako na mambo mengine ya ajabu ajabu. Kwa hiyo mpendwa, amesema huo mwili wako ni wa kufa. Kwa hiyo anasema msizitii tamaa mbaya. Kwa hiyo yani kwamba wewe usizitii tamaa mbaya, lazima wewe ujihesabu kwamba wewe ni mfu katika dhambi, yani kwenye swala au mambo ya dhambi, wewe unajihesabu kwamba yani hapo ni mimi ni kama nimekufa, yani sielewi chochote wala sitaki kuhusika katika namna yoyote ile. Ndivyo ilivyo, na wewe unafahamu aliyekufa hatambui lolote, hajihusishi na jambo lolote. Kwa hiyo mimi na wewe ndio maandiko yanatuambia kwamba tufanye hivyo hivyo, mpendwa. Shetani anajaribu na anakupiga sana. Unasema hapa umegonga mwamba, mimi sikubali kutenda hiyo dhambi, mpaka shetani ajue kwamba huyu kweli ni mwamba wa Mungu. Anasema wala msivitoe viungo vya miili yenu vitumike kama vyombo vya uovu vya kutenda dhambi, bali jitoeni kwa Mungu kama watu walioteuliwa kutoka mautini kuingia uzimani. Nanyi vitoeni viungo vya miili yenu kwake kama vyombo vya haki. Kwa hiyo viungo vyenu mvitoe kwa Mungu kama viungo vya haki. Watu ambao, mpendwa, ni wakamilifu, watu ambao wameuvaa utu mpya ulioumbwa sawasawa na mfano wa Mungu katika haki yote na utukufu. Maandiko matakatifu yanatuambia mpendwa, na sio mimi, haya sio mawazo yangu. Nasoma maandiko matakatifu katika Biblia. Anakwambia wewe na mimi fanana kama yeye, kama yeye Yesu Kristo, na sio mtu mwingine. Tatizo, shida kubwa ya walokole wengi waenda makanisani, hawa ambao wanajiita Wakristo wa kizazi cha leo na viongozi wao, yani mmefanana kama hao katika mambo yote. Hata utu mliovaa ni utu wa hao wahubiri wenu, sio utu ambao umeumbwa kwa mfano wa Mungu, umeumbwa sawasawa na mfano wa Mungu katika haki yote na utukufu. Ambacho mmefanya ninyi, yaani mnaonekana wazi tena vizuri tu kama hao watu wenu.
Na ndio maana mpendwa, siku ya leo nimekuletea ujumbe huu nikisema kwamba jivikeni utu mpya mpendwa. Walokole wa Kristo wa leo wa kizazi tulicho nacho, hiki ndo kifo cha wengi wenu, mmeshindwa kuvua huo utu wenu wa kale, mienendo yenu ya zamani, tabia zenu za zamani, tamaa zenu za mali na pesa. Eti maisha yamenipiga bana, acha niende kwa nabii aniuzie maji na mimi nitoboe kwenye maisha. Uganga wa kienyeji. Mungu mpendwa, sio Mungu wa hivyo. Amesema tuombe kwa kutumia jina la Yesu Kristo. Au watu wanaosha sehemu za siri, huyo Mungu ni Mungu gani wapendwa? Hivi ninyi si wajinga leo na wapumbavu waliopitiliza, watu waliojaa pumbavu mwingi. Ni nini? Mtu anakwambia leta kucha zako, leta nywele zako. Huyu na mganga wa kienyeji wana tofauti gani? Kwa hiyo mpendwa, nimekuletea ujumbe huu wa leo kwa sababu Yesu anakupenda, kwa sababu yeye alijitoa akafa msalabani, akafufuka siku ya tatu. Alikufa ni kwa ajili yako na mimi. Kwa hiyo mimi na wewe tuwe kama yeye, tumfuate Yesu mpendwa, na kufanya hivyo mpendwa, unatakiwa uvue kwanza huo utu wako wa kale, mienendo yako, tabia zako, nini mpendwa, yale yote uliyokuwa unafanya zamani yote yaondoke kabisa. Sio wewe baki yule yule ulikuwa unajipaka nini sijui vinini. Yaani hayo yote mpendwa, sema ni ya dunia. Mimi namfuata Yesu. Tengeneza uhusiano wako na Yesu, uimarishe uhusiano wako na Yesu, tembea na yeye mpendwa, ongea na Yesu. Oh, pendwa, katika shida zako mwambie yeye, maana yeye anaweza, sio mwanadamu anayeweza. Hakuna mwanadamu awezaye kukusaidia. Siwezi kukusaidia, nabii yako hawezi kukusaidia, anayeweza ni Yesu. Kwa hiyo mpendwa, fanana kama yeye na uvue huo utu wako wa kale na uvae utu mpya mpendwa, ili kwamba fanane mpendwa na Mungu katika haki yote na utukufu mpendwa. Ndugu na wewe mtazamaji unanisikiliza katika siku ya leo, ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo. Pia wape ndugu na jamaa, ili kwamba na wao waweze kubarikiwa na waweze kuwa kama yeye aliyewafia msalabani, aliyejitoa kwa ajili yao. Pendwa, ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.